Ah, mwaga vipi?
Safi kaka.
Kama kaa.
Kama dawa. Sasa kaka Nanga.
Eh,
Samani.
bila samani.
Eh?
Hapo sasa mambo ya hela tusianze mambo ya hela kwa mimi jinsi nilivyo mwaka hapa sina kitu, sielewi kabisa.
Kaka Nanga, sio shida ya hela.
Eh, eh.
Ni kweli nina shida lakini sio ya hela.
Ni nini tena?
Ni kiukweli naona kama maisha ya mtaani yananishinda hivi.
Atakwenda jela?
Sio jela, hebu nisikilize kwanza kakaangu, sawa?
Ah,
Yaani toka nimemaliza chuo nilikuwa na mafikirio mengi sana kichwani. Kwa haraka haraka mimi sikutaka nifuate mambo ambayo nimesomea. Mimi nilikuwa nataka ni focus na ndoto yangu, lakini naona kama ndoto inanipoteza hivi.
kwa nini?
Yaani sikielewi ambacho nakipata. Ni tofauti na ambavyo nilikuwa nategemea.
Wewe ndoto yako ilikuwa nini?
Mimi kama unavyojua aisee, mimi ndoto yangu ilikuwa niwe dereva. Dereva mmoja mkubwa sana.
Sasa kwa nini unasema inakupeleka?
Lakini nikiangalia tu formula zinavyoenda, yaani naona kile kitu ambacho mimi nilikuwa nawaza niwe naendesha.
Yaani wewe ulikuwa unawaza uendeshe ndege, unawaza uendeshe skaveta, unawaza uendeshe kifaru, unataka uendeshe kitu gani?
Hapo sasa
Yaani ulikuwa unataka uendeshe kitu gani?
misafara.
Yaani uendeleshe nani?
Hizi miongozo ya misafara.
Viongozi. Umesomea wapi wewe?
Mimi nimesoma VETA, nimepiga vizuri, yaani nimeenda chuo nimemaliza, nikatoka chuo nikaenda VETA moja kwa moja.
Eh. Kwa hiyo ulivyotoka VETA ndo ukategemea utaendesha viongozi.
Nimepiga
Haikogo hivyo, haikogo hivyo. Yaani mara kumi yaani umeona hivi, ungeenda NIT pale kidogo ndo kuna connection ya, yani ukisoma udereva kupata kazi serikalini rahisi NIT. Mabibo pale kidogo ndo rahisi, lakini sio tu VETA huko ukisoma utaonekana tu umepita VETA, ila connection ya serikali ni NIT. Pale ndo ukisoma unaweza ukaendelesha wa STJ, DFP, SM, SU eh.
Sasa kitu kingine ambacho kinanichanganya hapo NIT, gharama si zitakuwa kubwa zaidi.
Ah, sasa unapotaka kitu cha mafanikio lazima gharama ziwe kubwa. Wewe una muda gani toka umalize chuo?
Na mwaka, yaani mwaka sio kwamba nimefunga, yaani mwezi ujao ndo nafunga miezi 11.
Kwa hiyo kama una miezi 10 bado ndo umeshafanya kila kitu, umechoka.
Yaani nimepambana kaka Nanga.
Wewe akili una wewe. Pumbavu. Wewe akili una, wewe akili una.
Kaka Nanga
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Maisha yanahitaji muendelezo. Maisha yanahitaji imani. Maisha yanahitaji thamani. Jithamini, kuwa na imani, kuwa na mwendelezo, utafanikiwa. Hivyo unapotaka uniambie baba yako siku zote anazoenda kazini atamani kuwa kama Mo. Mbona hajawahi kuacha?
hapo penye baba.
Ah, nimekuambia wewe baba yako kila siku anaenda kazini, unafikiri atamani kuwa kama Garibu au atamani kuwa kama Bakhresa? Mbona yeye kuchoka eti unasema kabisa eti oh, ndoto yangu naona kama inanipoteza kwa sababu ya miezi 10.
Sio hivyo. Yaani hapo napomuongelea baba.
Baba yako anatafuta maisha mpaka leo hajawahi kumiliki gorofa, unahisi hapendi?
Ndo ninachotaka nikwambie hapo penye baba hapo.
Ehe. Eh.
Ndo penye ugomvi mkubwa na ndo maana naona ndoto zangu hazitatimia kabisa.
Ugomvi unatokea.
Kwa sababu mara ya kwanza nimetoka chuo, yeye alitaka nifuate kitu ambacho nimesomea.
Eh.
Mimi nilizingua kabisa.
Uh-huh.
Mimi nilikuwa naamini kwenye udereva kwa sababu naupenda.
Eh.
Nikaomba fungu niende VETA. Akanipa fungu, nimeenda, amelipia kila kitu.
Eh.
Nimepiga vizuri. Kuna mtu aliniambia ana connection ya kazi inahitajika milioni 10 ili nipate kazi ya moja kwa moja.
Eh.
Nimeenda kwa mzee, akanipa hiyo hela. Sasa saa hizi kila ambacho naenda kumwambia hawezi kunielewa.
Hata ningekuwa mimi, hata ningekuwa mimi. Changamoto wewe una ndoto ila unapelekeshwa pelekeshwa na watu. Wewe ndoto una ila unapelekeshwa pelekeshwa na watu. Ndoto ni kile kitu ambacho una wish, sijui unaelewa, kiko ndani, unakisimamia. Hiyo ndo ndoto. Yaani kuna kitu unacho kwamba mimi ndoto yangu siku moja kufika sehemu hii, basi ni lazima uisimamie na ni lazima upigane kuhakikisha unaifikia hiyo sehemu.
Sasa nimepigana mpaka kwa hela kaka.
Wewe unabadilika badilika, wewe hujapigana, wewe unapigana miezi 9, miezi 9, miezi 10. Kaka, mimi wakati naanza tasnia hii ya comedy, mimi nimefanya toka mwaka 2014. Tena sio 2014, kwa sababu sisi tulianza mashairi 2009, tuko form 2.
Hapo mko form 2 kaka.
2009 ndo tunaanza kufanya mashairi. Tunakuja mashairi mpaka tunamaliza form 4 2011, tunaachana, tunakuja tena kukutana 2012, tunaanza kufanya harakati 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 mpaka 2016 tunakuja kuanzisha Serious Fun.
Lakini mimi hapa elimu ipo.
Haya, achana na hiyo yote, lakini hayo mambo yote yakaenda yakaenda yakaenda, 2024 ndo mtu unakuja kuonekana mtu wewe unakuja miezi 8 unapambana miezi 8 unakuja kusema umechoka. Kuwa mwanamke basi, kuwa wa kike, sio matusi, kuwa wa kike.
Kaka, mimi elimu ipo. Hayo matusi sasa kakaangu. Hizo dharau.
Kama mtoto wa kiume unakata tamaa namna hiyo, mimi nitakushauri vipi? Yaani wewe mwanaume unakata tamaa hapo ulipo, una majukumu ya mama, una majukumu ya baba, una majukumu ya mtoto, uko mwenyewe kama mwenyewe, man alone stand up. Alafu unakaa unakata tamaa. Wewe ushawahi kumwona mwanaume anakata tamaa?
Tusifike mbali kakaangu, tusifike mbali.
Wewe usiseme usifike mbali. Tafsiri ya mwanaume, neno tu kwanza, mwanaume mkakamavu. Wewe unakata tamaa mtoto wa kiume, kuwa wa kike uolewe.
Unajua lengo la kukusimamisha hapa ni nini?
Usiniambie lengo. Mimi sitamani kumwona mtoto wa kiume anakata tamaa kipumbavu pumbavu. Mwanaume jasiri, ujasiri wako uko wapi?
Mimi sijakata tamaa, nimesema kama inanishinda Nanga, kama inanishinda.
Wewe ushakata tamaa. Sasa kwa nini useme inakushinda? Unakubali vipi kushindwa? Unakubali vipi kushindwa?
Kama
Mungu hajaumba mwanaume huyo. Mwanaume huyo hajaumbwa. Mungu amemuumba mwanaume ambaye hatoshindwa na jambo. Mwanaume unashindwa na jambo?
sawa Nanga.
Acha huo upuuzi bwana wewe.
Sawa, tusifike mbali, tusifike mbali.
Swala sio kufika mbali. Labda nikwambie kitu kimoja. Wewe inawezekana unajiotesha, huna ndoto yoyote, unajiotesha. Cha msingi ishi kwa sababu ulimwengu upo. Tafuta hela ya kula basi, ila kufanikiwa huwezi kufanikiwa kwa sababu una roho ya kike.
Nanga, Nanga. Subiri basi tuongee jambo la mwisho. Mimi tuachane na masuala ya ndoto, tuachane na kila kitu. Basi mitikasi huku mtaani.
Ipi?
Yoyote atakayofanya wewe, hata ambao mtikasi wowote unaweza unishauri.
Wewe si ndio unataka uanze kufanya kazi upate hela?
Nanga, nimesoma sasa ndafanyaje kazi bure Nanga?
We si unaona sasa? Si unaona sasa? Katika maisha iko hivi, ni lazima ufanye kitu watu wakione ndo upate kitu. Hata sokoni. Yaani hata sasa hivi nikisema nikupeleke sokoni, hakuna mtu yoyote atakayekwambia njoo hapa ubebe magunia nikupe 2000. Ni lazima mwenye kazi atakwambia njoo ni Scott. Utabeba sana magunia afu huyo mtu atakukadiria. Sio wewe upige mahesabu kila gunia 1000 sio 2000. Haiko hivyo. Ni lazima watu wakuzoee kwamba wewe utendaji kazi wako ukoje, akili yako ikoje, uvumilivu wako ukoje, na ni mtu mwenye busara kiasi gani. Sasa wewe unaenda unakatakata tamaa kipumbavu pumbavu, alafu unataka ufanikiwe.
Sasa
Unafanikiwa wapi?
basi tu
Tu nini?
umo umo tu tuwe pamoja tu kwenye mitikasi.
Wapi?
Wewe ndugu yangu ukinibeba mimi ndugu yako.
Wewe mimi sikubebi. Yaani mimi wewe sikubebi kwa sababu kama ulipewa milioni 10 na ukafeli, mimi nikubebe na kubebea wapi? Mtu umepewa milioni 10 na umefeli. Hata tuongee ukweli.
Ilikuwa ni issue ya connection, issue ya connection Nanga.
Sawa, tuongee ukweli, ulipewa milioni 10 hujapewa na umefeli, si ndio?
Sio kwamba nimefeli kabisa, maana
Umefeli. Wewe sasa hivi hata una IST hapa kusema labda utakuwa Uber.
sina ESP, ila nakwambia sio kwamba nimefeli kabisa, kwa sababu ile hela sio kwamba nimeitumia yote imeisha.
Sasa kumbe umefeli, umefeli. Ehe, umebaki shingapi?
Kuna jambo tunakafanya mimi na wewe hapo, kanishauri wewe ndugu yangu, mitikasi mingi umepiga mtaani, mzoefu huku, wewe una elimu Nanga.
Ehe.
Mimi at least nina elimu na kama 500,000 mimi.
Una shilingi ngapi?
Baki.
500,000 unataka tufanyie nini hiyo?
Ndio hapo wewe unishauri.
Hiyo 500,000 sawa, sawa. Sasa tufanye kitu kimoja. Sasa hivi kuna mechi hizi za eneo klabu bingwa dunia. Sawa. Klabu bingwa wa dunia hapo tunaangalia Wydad anacheza na Man City. Unampa Man City.
Masuala ya betting tena hayo.
Unampa Man City ashinde goli 5 kuendelea.
Hayo masuala ya betting Nanga.
Unataka biashara utaki?
Biashara lakini sio kubeti.
Ndio nakwambia hiyo biashara ya haraka. Unaweka 500,000 hapo unaondoka na milioni 20, mpumbavu wewe.